Mimi wakati nakuja Dar es Salaam 1996, mwezi wa 10 tarehe 21, nikiwa niko na mtoto mdogo, nimetoka kuwa mchungaji wa kanisa kule Musoma. Nikafika pale, kulikuwa na kanisa kubwa la Askofu Kakobe. Lipo na jengo limejengwa vile vile kama unavyoona liko leo. Liko jengo ni kubwa hivyo. Mimi nikasema huyu askofu, kwa nini watu wanamsikiliza sana? Kwa nini watu wamejaa? Nikimsikiliza kwenye televisheni anaongea taratibu taratibu tu. Ndugu zangu, sikilizeni niwaambie, haleluya. Haleluya ndugu zangu. Najiuliza mbona mimi naongea kuliko yeye? Kwa nini watu wanamfuata wako wengi? Anaimba tu wakati ule, maelfu elfu elfu wanakuja kwa Yesu, maelfu elfu wanakuja kwa Yesu, maelfu elfu wanakuja kwa Yesu. Furaha, watu wamejaa kama nyuki. Najiuliza huyu mzee ana kitu gani? Wakati nawasikia wengine mitaani wanasema, oh ana majini, oh ana nguvu za giza, oh kuna nyoka kwenye madhabahu. Nikasema sasa kama ana nyoka kwenye madhabahu, wale ambao hawana nyoka kwenye madhabahu, mbona wao hawana watu kama yeye? Unanielewa eh? Nasema kweli yeye, wanasema ana nyoka kwenye madhabahu, wanasema yeye ni nguvu za giza. Je, zile nguvu za nuru? Nataka nimuone sasa mwenye nguvu za nuru na yeye amejaza watu kama yeye. Lakini watu wanaongea tu, unajua ile kuogopa sana. Na mimi nilikuwa nimekulia, unajua mimi nimekulia kwenye kanisa la AIC, Africa Inland Church, ambako baba yangu na mama yangu na ndugu zangu walikuwa kule. Kuna sehemu fulani tukawa tunaomba, tunafunga roho ya Kakobe kwa jina la Yesu, tunafunga roho ya Kakobe. Unaelewa? Tunafunga na tunaomba kabisa na mle mtu aliyekuwa anatuongoza kufunga roho ya Kakobe ni Mpentekoste. Ni askofu kabisa wa kanisa fulani la Kipentekoste, yani kimtaja wewe mwenyewe utashangaa. Mimi nishai tunafunga, yani tunafunga. Nikasema mimi sasa nilikuwa nafunga nikiwa kijana naongozwa na watu. Nimeshafika sasa Dar es Salaam, huyu tuliyekuwa tunamfunga miaka 5 iliyopita, mimi mwanafunzi nasoma form 2, hajafungikaga tu jamani. Mbona anasonga mbele tu? Najiuliza huyu tuliyekuwa tunamfunga mbona anasonga mbele tu? Nimeanza kanisa la kwanza, kanisa la pili, kanisa la tatu, naingia Dar es Salaam kwanza kanisa la 4. Nikasema mimi wacha nienze nikamsikilize pale. Nikaenda mimi mwenyewe nikaenda kuingia pale kanisani kwake. Nasikia tu maelfu elfu watu wanaimba. Ujumbe wake rahisi tu, ndugu zangu, leo ni siku ya kwanza somo letu. Somo letu la leo ni kuteketezwa kwa magugu. Nasema huyu mzee mbona hahubiri sana kama mimi? Unaelewa eh? Baadaye naanza kujifunza ni nini wale watu, nini nyuma yake kuna nini? Mbona watu hao wanakuja kwa wingi? Mimi nikakaa sijataka hata kumuona yeye. Hasikuwa na haraka eti mtumishi wa Mungu nikuone. Hata ningesema nimuone asingekubali. Nikakaa tu pale nasikiliza ujumbe wake. Naona ndani ya ujumbe wake kuna kitu. Nasikiliza watu naona watu wanavyoingia kanisani, wanavyoingia kuna namna. Naangalia mimi nakuwa mtu wa mwisho, sio muumini, niangalie wanatoka, wakitoka kuna nini kinaendelea. Wakitoka wanaanza leaders training, watu wanaanza kufundisha, mchungaji anaanza, niko tu hapo nasikiliza pale, naondoka tena, niko wiki ya pili, sijaanza kanisa. Nikasema nishagundua kuna vitu fulani ambavyo huyu mzee anavyo, ambavyo hivyo mimi sitamuomba Mungu, nitavichukua tu vyenyewe nivilete hapa, sogea hapa. Hivyo sihitaji eti Baba Mungu naomba unifunulie baadhi ya vitu. Hivyo ndivyo vinoti hivyo, kwa kuona tu hivyo nimeshafunuliwa tayari. Kwa kumsikia tu hivyo nimeshapata tayari. Nikavichukua baadhi ya vitu, nikavichukua. Lakini mwaka 1990 mtumishi wa Mungu Yonggi Cho alikuwa anafanya mikutano yake, ni mchungaji mwenye kanisa kubwa kuliko makanisa yote duniani kule South Korea, wale wanaomfahamu. Alikuwa anafanya mikutano yake Nairobi, inaitwa Expro. Sasa watumishi wa Mungu walikuwa wanakwenda mkienda mkihudhuria mkutano wake Nairobi, yeye ametoka Korea, South Korea, mji wa Seoul. Wachungaji wanahudhuria kwenye pale ICC. Akifika pale yule mzee wa ajabu, mmehudhuria mkutano, kila mkiingia kwenye mkutano mnalipwa posho kwenye seminar. Mkiingia pale kwenye nani, kila mtu anapewa 500 500 ya Kenya. Halafu anawafundisha. Kwa wachungaji tunawahi pale kwa sababu ya ile 500 500 ya Kenya. Na akisema kama hutawahi kwenye ibada hutaipata. Kwa watu wanajazana, siku ya kwanza 500, siku ya pili 500, ilikuwa siku 4. 500 500 500 500 500 500 500 500. Hela nzuri sana hiyo 500 500.